Thank you so much, our viewers and our supporter every time. This is Sir Martin Oiganjo Gichuki, the founder of Sports for Jesus Ministry. Today, we are here with a team called Canaan FC. Number one is to enhance the relationship so that we can be able to come and see each and every player interact and we get to know who they are. And then number two, it is about nurturing talent. We see how they are doing their coaching session, how, you know, so because this is the foundation of the game of soccer. And then again, we shall be having a transformation through the Word of God. And today here we on my hand, I have two copies of the Bible. And then to Pastor Kenneth Salano of Team 316 Sports Ministry, that he gave me this one, and I said I will give it to our each and every team. And here at Sports for Jesus, we're going to be giving a ball for each team as we visit them, because there's no football without a ball.
Greetings, dear viewers. I'm Danielson Mwenjwa. I serve with Ambassadors Football Kenya, and very happy to be here on the invitation of S4J and the chairman, Sir Martin. Yeah, so we are here just to know Canaan FC and to know how they train and what they do on a daily basis in training ground, how they prepare for matches, and to know more what are the challenges they are facing, and above all, what is the impact of S4J in the team and in their lives as players and coaches. Thank you.
Kwa niaba ya team, hiyo ni ball ambayo ya mikasa ya kwamba timu iweze kuendelea vizuri. Asante sana bwana. Utasema nini Bwana Rashidi?
Asanteni sana wa Sport for Jesus kuja pande hii yetu. Sisi ni Canaan FC. Nashukuru sana kwa sababu hatukuwa tunajuana na Sport for Jesus before, but kupitia mtu mmoja au mwingine tumeshukuru sana Sport for Jesus kutukaribia na tumeshukuru sana mpira ya leo ambao tutaendelea kuwa na nyinyi.
Kwa majina naitwa Mackenzie Stenton and mi ni interim coach wa Canaan FC. We thank Pastor Martin for having us today. Then hope we will do better with the Pastor Martin and our new coach.
Asante sana. Na kwa niaba ya team tunachukua hiyo kama the word of God that will bring transformation to this generation.
Okay, asante sana. Mimi kama majina ni Collins Buyebe, mimi ndo captain wa Canaan FC na nashukuru Pastor Martin kwa umbali ametoa mpaka saa hii. Ni Mungu tu, tuwezi sema kitu yote. Sasa tutaendelea kuwa pamoja, tuwezi achana ndio.
Asante sana. And then here, because of our coach coming here, I also, this is a gift for you because Sports for Jesus, we really believe that the word of God brings transformation.
Nataka watu watatu kwa kila setup. Wataweka tu ball chini, chini ya, kando tu ya kona. Pass ball yako, fuata pass yako. Sawa sawa. Alafu player next ana pass next. Sawa sawa. Play. Hivyo hivyo. Canaan ameanza mwaka gani?
Canaan kwanza wa officially imekuwa last year January, but yani ile ya kupiga tu zoezi na wase ilikuwa 2023.
2023.
But officially ilikuwa 2024 January, hapo hivyo ndio tukaanza, cause tukipiga zoezi kuna wase wenye wengine hatukai karibu, kama kuna mimi nakaa huko Choka, naweza kutana na msee huko akwambie, si tuwakwanga na ka team plan, naweza kuja tupige friendly na nyinyi Sunday moja. Mnaenda game ya kwanza mnapigwa, ya pili mnapigwa, ya tatu wasa naona yenyewe inabidi tukue serious. Sasa naanza kuja sasa after there.
Ah, nice. So captain, umeanza kucheza mpira muda gani? Kuanzia lini?
Si hii timu yetu,
Wewe individual.
Mimi nimeanza na nikiwa na miaka around 14, 14. Nikiwa primary and secondary tulikuwa pia nicheza, nilikuwa na 17, 16 year na hadi saa hii. Sasa officially mi saa hii ati kucheza mpira nimecheza karibu miaka 10 saa hii. So tulikuja hapa tukapata, ujue tulifika hapa maybe ujue kuna watu tunapenda mpira, na tukaanza kuokotana tukifanya kazi kazoezi kidogo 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 na Rashidi na tukachanga watu wakafika.
Kuna wengine hata walikuwa ni miguu ya kwenda tu kulala kupana wasichana, lakini tumewalazimisha. Sasa hii kuna wale hata hapo wanaweza cheza mpira hata huwezi amini kama alikuwa hajui kucheza mpira juu ya zoezi ya hapa. Na tukienda ma nini ma friendly tunakutana na timu tofauti tofauti. Sasa tumejuana na timu huko Joska, huko Chokaa, huko sasa hii Chuja. At least sasa hii unaweza ukienda mahali utakutana na mtu kwa uwanja na muongee kitu 1 2 3. Alafu kwa Sport for Jesus pia imetuinua. Tumetoka mbali sana. Ni hiyo tu.
So, wewe ni interim coach, umeshikilia timu kwa muda gani? Kutoka siku kuna sema coach mwingine yuko wapi?
Nilikuwa alienda shughuli.
Ako shughuli eh? Umeshikilia timu kwa muda gani?
Since tangu Januari hadi sasa.
Kutoka Januari huu mwaka kutoka ianze. Na experience imekuwaje kushikilia timu?
Imekuwa poa, but unajua imekuwa poa kama coach cause anipatia heshima kidogo, but naona hata wengine ni wakubwa kuniliko. Mtu anaweza weka unaweza ongea mtu akwambia nitakugonga, lakini kuna heshima fulani iko hapo, inakuwa best, si wabaya bana.
Na unapenda kucoach ama umeshikilia tu juu kocha yuko, ama ni passion yako, ama wewe passion yako ni kucheza?
Passion yangu ni vile nashikilia tu kwa sasa, unajua hakuna gari inakosanga driver, lazima tukue tu. Cause niliona kenye kocha alikuwa anafanya, nikaamua hata nikuje nini hapo hii.
Ah, nice. Ah, captain. So mwanze umekuwa timu ikianza 2023 nikianza kuleta timu pamoja. Yeah, so unaweza feel aje umekuwa mnachezaje? Wewe najua ni mtu unaonanga game, unaonanga ukasema hapa Champions League, mnajua leo umevaa jezi ya Man U, leo ni Man U eh. Game yenyu unaweza sema aje? Unaweza kama mnachezanga game aje, mnachezanga short pass, possession, mnacheza, yeah.
Sasa si game yetu mostly ni short pass. Lakini sasa mostly watu wetu ni shida yetu ni kufungua. Maybe mtu anaweza kuwa ako na mtu hapa hivi na anataka ulazimishe pasi umfikie. Sasa hiyo mambo na tunataka train hapo, mtu ajaribu kujificha ama kutoroka mtu. Na at least akipata space pia unaweza mpea pasi. Ni hiyo.
Ni nini tukiangalia wachezaji wako kutoka Januari ushikilie timu, ni nini hiyo unaona kwa wachezaji wako, unaona hapa kuna potential wanaweza grow ama hawawezi grow? Unaonaje wachezaji wako kutoka Januari kuwe na wao, unawaangaliaje? Ukakuja ukaambiwa hawa wachezaji wako wako aje?
Toka Januari nga tumeimprove. Cause last tukicheza tournament tulikuwa namba ngapi? Yenye tulifanya ilikuwa 4 ama 5. Yeah. But saa hii penye tumekuwa kwa hii tournament ya yenye imeanza hii ya Januari tuko number 4 at least, yaani tuko point moja mbele. But hao sio tumeimprove. Sasa tumeimprove. Unajua point 3 ni muhimu kwa football.
Ah, na sasa kwa muda umeshikilia timu, najua maybe hawezi jua maybe wakati coach atakuja, mission yako kwa hii team kwa hiyo time utakuwa nao hata going forward.
Mission yangu?
Goal yako ni CANAAN FC.
Goal yangu kwa hii team Kuna wase wako hapa wengi nataka wapate exposure hata wacheze hata kama ni NSL ama nini FKF, hivyo.
Unawatambua wako na hiyo potential.
Nawatambua mbaya.
Sawa, pigia coach makofi. Na tapua. Ah, nice. So captain, experiences yako, ile highlight yenye unaweza sema kama mchezaji imekuwa gani kwa career yako yote kutoka uanze kucheza, unasema over 10 years, ile yenye unaweza sema imekuwa highlight yangu ni gani unaweza sema?
Mi kitu naweza sema ile experience tumegain hapa tukitrain 1 2 3 venye tuko hapa hivi ni kitu imetuinua sana. Sahii tu at least sahii tunaweza onekana na kitambo tuanze kunini kujenga hii timu tulikuwa na jezi sijui ilikuwa saba ama sijui sita, mpaka mkienda mnaweza uliza timu iko na yellow wawasaidie ndo at least mcheze. Lakini at least sahii tumejaribu, tuko na jezi sahii tuko na pair mbili. Hata mkienda kucheza, unajua saa zingine mkienda kubadilisha mwanze kucheza timu nyingine, hata uniform yake inatisha.
Kweli.
Juu mkivaa hivyo mng'are, ai, lazima watu watatenzi sana. Lakini muende kucheza, huyu ako na blue, huyu yellow, huyu red, ah, hapa hakuna kitu. Wanasema tu hakuna kitu. Lakini at least mkivaa uniform unaona mnataka kutoka juu mpaka chini, at least mnaweza na mcheze game poa. Ni hiyo tu.
Ah, na ni wapi unafeel wewe kama mchezaji na kama team mnafaa kuimprove?
Sisi hapo kuimprove yetu ni striking.
Hii ndio inatupea inatukula kichwa mpaka saa hii.
Hamna striker ama anafaa ku
Tulikuwa na yeye lakini hapa
Buda.
Tulikuwa na yeye lakini akapata shughuli wote wawili. Sasa hii ndio tunang'ang'ana. Wote wa timu yetu iko na defender wengi sana, karibu wote na midfield. Sasa hapo kwa striking ndio sasa tunang'ang'ana jaribu at least Tusipo hapo.
Sioni shida. Wewe unacheza position gani?
Ni defend na defense. Number 3, number 8.
Ah, nice guys. So coach, ni challenges gani mna face kama team?
Challenges na face kama team
Kama Canaan Football Club.
Kama Canaan Football Club, maybe naona kama sahi kuna wasee wametoka job, wamechoka, hawajafika hapa. Kuna wasee wamekuja hapa, ama unapata kuna msee anakuja kuanzia Tuesday, cause kama kuna game Sunday, Monday una rest, Tuesday unakuja zoezi. Pata msee amekuja kuanzia Tuesday hadi Friday, then ikifika hiyo Sunday amekuwa zoezi, but Sunday anapata shughuli hakujije. Ushategemea mtu kama goalkeeper, ushategemea goalkeeper ndio yuko naye peke yake. Inafika sana anakuambia asubuhi, kuna shughuli nimeitiwa jo, shughuli ya do, na huyu mtu maybe anajikalisha na maybe ako na familia, inabidi tunamuelewa, anambia we enda.
So availability.
Availability ndio.
Yeah. So ingekuwa mnaweza kuwa mnawapea kakitu vile shughuli ya doa imshiki wako hapa, inaweza kuwa sawa.
Inaweza kuwa better sana. Yeah.
Ah, nice. So captain, nataka tukimalizia utuambie mnacheza S4J League, Sports for Jesus League, si ndio? Sports for Jesus imewa impact aje kama team? Ya, alafu utatuambia kama mchezaji wewe una feel Sports for Jesus imekuimpact aje, lakini kama Canaan FC for Jesus imewa impact aje?
Sport for Jesus kwa saa hii acha tuseme tu imefanya tumejuana na watu na at least pia kwa mpira. Unajua saa zingine sisi hiyo mpira tulipewa na Sport Jesus, unaona mpaka saa hii tuna train nayo bado. Saa hii ndio ile tumesaidiwa hapa, ingine ndio tunatumia kwa saa hii. Na kitu kingine maybe ni hiyo tusioni kitu ingine.
Na wewe kama mchezaji?
Mimi kama mchezaji sasa hapo nimeona yani Sports for Jesus venye imetuweka saa hii kujuana tu na watu kutoka aina aina mbalimbali.
Ah, asante. Mi nimefurahia. Mnaweza niita Coach D pia our viewers, short form yangu kwa profession Coach D ama Coach Denilson. Nimefurahia the 10 minutes tumekuwa na nyinyi na naweza coach kuna potential, sio? Sitasema ni wapi, sitawalimit ni NSL ama FKF, but inaweza kuwa hata nje ya nchi, si ndio? So potential ni yako inalingana na vile mtawa sawa sawa. Najua tutaendelea kurub shoulders, tutapatana hapa na pale, na tumefurahia kuwa hapa na
Tupigie makofi mazuri kabisa. Thank you so much, Coach G, thank you so much for your insight. Kina amesema ni asanteni sana wachezaji, na mwia kwamba tukijipa imani itakuwa ni vizuri kabisa. Zaidi ya yote, nataka tu tukumalizie na neno ambao huwa tuna reflect on. It's First Timothy chapter number 4 verse number 8. The Bible says that physical fitness is of some value, but godliness is more profitable for this life and life to come. Nasema kwamba ni vizuri kama vile unafanya mazoezi uweze kutengeneza mwili, uweze kucheza football, but pia uungu kuwa ndani yako ni vizuri sana. Sisi kama organization Sport for Jesus tunasema kwamba kama vile captain anasema, kujenga uhusiano kitu mzuri, kujenga talanta na pia kuleta mabadiliko yako katika maishani. Ni kwa sababu najua kama sisi hatukuwa wazuri sana, tulikuwa katika madawa ya kulevya, tulikuwa katika ulevi na mambo nasa ya duniani ambayo haina faida. Nasema kwamba ni vizuri tuweze kujua kwamba tuweke uungu ndani yetu na itakuwa ni faida kwetu. Wale ambao ni vijana hawajapata familia, utapata familia yako nzuri. Wale ambao ni katika familia, there are challenges that comes, lakini ukiwa na uungu ndani yako, when challenges comes, nasema kwamba there's a God who cares for us. Kwa hivyo sisi kama organization tutazidi kumshikilia vizuri, au kwa hiyo tunajaribu kupanua mabawa yetu ili dakika ya mwisho tuone kwamba vijana ambao tuko na wao currently tuko na team 32 within four counties. Najua kwamba wale ambao watakuwa wataweza kufanikiwa kuwa number one, tutakuwa na another now tunaitanga the best of the best. Kutakuwa na washindi wanne ambao tutaorganize kwenye watakutana from Murang'a, Nairobi, Nyeri and Laikipia Ambao namba moja moja tutaweza. So tunaingia next leg ambayo itaanza the other coming Sunday, ili sasa tuingie leg ya pili tuweze kumalizia season ya 2025, but mnafanya vizuri, najua kwamba mambo ni vizuri. Nataka nikapatie huyu jamaa aongee kidogo, ni shabiki sugu sana, atuambie nampenda sana wakati wa ball anakuanga na hiyo hai kuja upande hii, tuambie majina. Naona hata anapigiwa magoti kumbe anapenda sana kipe, alafu then aseme majina yake na pia aseme kile ambacho ameona siku ya leo, awe sasa maoni yake ndiyo yetu sisi wote, whatever we have started, kile ambacho tumezungumza amesikia, and then atuambie maoni yake kama binafsi na pia kama team. Karibu bana.
Yes, thank you. Mi naitwa Jeremia Nyaga. Naishi Inter. Na play kwa Canaan. Nikiwa tu shabiki sugu hivyo, bado nachezanga. Kitu tunaendeleza, mi huwa nafurahi tukienda Sport for Jesus. Nikiona Rashid amepiga tackle yenye aliona huko imepigwa, anakuja hapa anataka kujaribu. Akienda TikTok akiona ananiambia hiyo ni ya TikTok, huwa nafurahi sana. Though tuko na challenges kidogo. Challenges moja, tuko na challenge ya uwanja, unaona tunachezea tu kwa kampuni. Hatuwezi weka post kidogo, unaona kipa tunampea post kidogo hapo. So hatuwezi, kuna pata tuta perfect tukichezea kwa uwanja ndogo. Hapo pengine wachezaji wangu tu naonanga wakiwa sawa. Hiyo ingine ni viatu. In fact tungeweza pata mtu anaweza tusupport, atuletee tu vitu boots kadhaa, tunaweza kuwa tuko perfect sana.
Basi. Asante sana, na kwa sababu ya muda nataka tu tukaombe and then tuseme ama Rashidi kuna jambo?
Wacha tuingie. Habari zenu, mimi ni team manager wa Canaan. Juu jina Canaan hiyo kuja rahisi, mwenye tupee jina Canaan yako wapi? Ni anaitwa huyo. Tulikuwa hatuna jina kabisa.
Bounda Dan tunamwitanga Vaite lakini Dan.
Sawa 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 Vaite.
Tulikuwa tukienda mahali tukiulizwa jina, mimi nimetoka, tunasema tu Afro Sayari ama Viken. Sasa wakati tulikumbuka hii area inaitwa Canaan, yeye pia tulikuwa tukamiti ka jioni tu tukaambiwa ni Canaan. Tukasema ni Canaan, tukabalia, hakuna kitu mtu alibishana, tukasema ni Canaan, tukaendelea na Canaan. Sasa tukashukuru, tukasema asante. Bahati mzuri tulikuwa tunaenda friendly tuna win, tukipigwa tunarudi tunafanya mazoezi. Tukiwin tunasema ni asante. Lakini uniform ilikuwa inatutoa makosa, anasema hii tutapiga. Yenye captain amesema, tukajaribu tukanunua uniform, tulinunua uniform, mambo I think ikawa sawa. Tulichanga 10 10, 20 20, tukanunua uniform ya kwanza na tukaandika majina. Sasa bahati mbaya ama bahati mzuri vile tulinunua uniform tukaanza kucheza, wale striking wote wakachukuliwa. Hatuna striking saa hii, walichukuliwa wakaenda matimu zingine. Kuna mwenye ako university sijui saa hii huko Masaini anachezea huko, kinacheza FKF. Sasa tukasema wala sasa tujaribu tuone, tujaribu tuone mahali penye tutafika tena tukitafuta striking. Lakini tumeshukuru Mungu for Sport for Jesus kutuunganisha, imetuweka pamoja as Canaan. Tumejua na watu wengi na bado tunaendelea kujua na watu. Ni hayo tu kwa saa hii.
Asante sana, tupigie team manager makofi matatu. Asante. Wacha tuinamishe nyoyo zetu za kuomba. Hadi kama vile Dani sio unaweza pia kwa maombi.
Na hata wakati tunapoomba, turudishia shukrani organization na serve nayo Ambassadors Football Kenya kwa pia nafasi hii, na pia hapo ndipo nimejifunza mpira. Mimi sijacheza kama nyinyi, but mimi ni coach. Ya, nimejifunza kuwa kocha na nikakuwa kocha mzuri, si ndio? Si mmeona kidogo ama kuna nafaa kwenda kurekebisha kidogo? Ya, najua hatuwezi fika, si ndio? Sawa sawa, naomba tuombe. Ni asante Mungu kwa wakati huu, jioni hii njema ambayo umetupa hapa na Canaan FC. Ni asante kwa kipaji cha uhai, nguvu na afya njema, Mungu wa milele. Tunaomba uendelee kutuongoza, kukuwa nasi hata Canaan FC wanapoendelea kucheza ligi, Sports for Jesus League. Naomba uendelee kuwaongoza.